Usimwambie mwanaume wako kuhusiana na background yako. Kama upo kwenye relationship mpya au relationship ya, yani kama uko tu kwenye mahusiano, usije ukaanza kumwambia mwanaume wako kuhusiana na maisha yako ya nyuma aliyopita, ama ex wako, sijui una watoto wangapi, sijui ulishawahi kutoa mimba, sijui story tu zozote zile ambazo zinahusiana na wewe za nyuma. My dear, don't tell him. Ikiwezekana mdanganye. Tengeneza story yako nzuri ya kuvutia, itakusaidia sana. Don't tell your man about your background, atakushangaza. Wewe unaweza kumwambia kwa nia nzuri, kahisi atakuonea huruma, atakupa pole, sijui nini, hapo hapo anaweza kukuonea kweli huruma hapo hapo na akakupa pole kweli hapo hapo. Lakini baadaye akirudi hivi nyuma akaenda akafikiria, anaona dasi, Mungu wangu, mimi nitaweza kweli kama huyu ndo kashapitia haya yote? Je, mimi kitakuwaje kwangu, itakuwaje? Yani hivyo. Kwa hiyo kama unaweza kutengeneza ka story chako, tengeneza ka story chako kazuri. Kama unaweza kudanganya, danganya. Kama unaweza kukaa tu kimya, kukausha, kutokumpa mtu story yako, kausha tu. Acha kielele ndugu yangu. Unaweza kumhadisia mtu majambo yako yaliyopita, unadhani kwamba atakuona wewe ni master. Hey, atakushangaza. So don't share. Usishare background yako na mtu wako. Utakuja kunishukuru.